Kuna taarifa ambayo inasambaa kwa kasi sana kwenye mitandao ya kijamii especially pale Instagram juu ya mwanadada Wema Sepetu. Hii ni taarifa ambayo inadai ya kwamba Wema Sepetu amefariki dunia. Ni kitu ambacho kimeonekana kumkwaza Wema Sepetu na wale mashabiki zake. Ukipitia kwenye peji ya Instagram ya ukurasa wa Wema Sepetu, aliweza kuchukua ile posti ambayo imewekwa kwa kutoa taarifa kwamba yeye amefariki, kisha akaisindikiza na caption nzito kwa wale wote ambao wamehusika juu ya kutengeneza habari hiyo feki. Wema Sepetu alisema ya kwamba mimi nimefariki na mimi mwenyewe hata sijui. Kisha Wema Sepetu akasema kwamba kwa wote ambao wamehusika kutengeneza habari hii, basi Mungu anawaona. Kwa caption hii ambayo ameweka Wema Sepetu akiambatanisha na posti ya kifo chake feki, inaonekana kabisa Wema Sepetu hajaridhishwa hata kidogo, na kuwapa onyo kali kwa wale ambao wanaendelea kuweka posti feki kama hizi za vifo vya watu. Tunakumbuka kwamba hii sio mara ya kwanza kwa mwanadada Wema Sepetu kuzushiwa kifo. Hii ni mara ya pili. Ya kwanza Wema Sepetu hakuweza kutoka mbele ya ukurasa wake wa Instagram. Kama ya safari hii inaonekana imemgusa na kumboa. Kwa wale wote ambao wamehusika na kutengeneza fake news kama hii ya kifo chake, basi amewalaani vikali sana mwanadada Wema Sepetu. Kwenye session ya comment unaweza ukaweka comment yako kwa wale wote ambao wanahusika na habari feki kama hizi, wachukuliwe hatua gani? Mpaka Wema Sepetu anaonekana kukasirika baada ya habari hizi bwana kupostiwa kwenye ukurasa wa Instagram. Mimi naitwa Dimswati, mpaka pale baadaye, bye bye.